Kwa msimu unaokuja tunataka tuwe na taratibu kama mbili. Ya kwanza, lengo na kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha mazao yote yanaongezwa thamani hapa nchini, kuhakikisha tunafufua viwanda vyote na tunajenga viwanda vingine. Hiyo ndio lengo la serikali ya awamu ya tano. Sasa ili hilo tuweze kulitekeleza, tukaona tukutane, tuzungumze changamoto zilizokuwepo huko nyuma, zilizofanya viwanda vife, zilizofanya viwanda visiwepo. Na moja ya changamoto ambayo ilikuwepo, kulikuwa hakuna mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba malighafi zinakuwepo nchini. Wenye viwanda wote walikuwa subjected kwenda kushindana kwenye soko la uwazi, si ndio? Alafu wakishindana bei inakuwa moja, alafu unatakiwa ununue mzigo wa mwaka mzima. Una storage, huna storage, una uwezo, huna uwezo, lazima ununue mzigo wa mwaka mzima. Hiyo sisi tumeona ni moja ya kitu kilichorudisha nyuma sana maendeleo ya viwanda vyetu. Tukasema sasa, kama tunataka kufufua viwanda vyetu, tunafanyaje kwa msimu huu? Kwa hiyo mkutano wa leo lengo lake tunataka tuzungumze tunafanyaje. Kwanza mtuambie yafuatayo. La kwanza, kila mtu atuambie yeye kwenye msimu huu atahitaji malighafi kiasi gani, korosho atahitaji kiasi gani. Hilo tunataka mtusaidie. Lakini la pili, mtuambie, je, utakuwa na uwezo wa kununua cash au uwezo wako hutakuwa na uwezo wa kununua malighafi za mwaka mzima? Na kama hutakuwa na uwezo wa kununua malighafi za mwaka mzima, mfano wake ni kwamba unaweza ukawa labda kiwanda chako kinahitaji tani 10,000, si ndio? Uwezo wako labda mtaji wako una uwezo wa kununua tani 2,000, lakini kapasiti ya kiwanda ni tani 10,000. Sasa tutumie utaratibu gani mwaka huu kuhakikisha kwamba kiwanda chako zile tani 10,000 zinakuwepo ili mwaka mzima kiweze kufanya kazi? Hilo tunataka leo mtupe majibu. Tumeelewana jamani? Tunataka mtupe nini? Majibu. Maana changamoto mlishazijadili. Lakini la pili, kuna changamoto ya bei ile ya kwenda kwenye open market, ile kwenda kucompete pale. Je, mtakapokwenda mkinunua kwa bei zile, je, italipa? Tumeelewana? La tatu, je, tukiamua kwamba nyinyi mkashindane na wale wengine wote ambao wanataka kusafirisha na nyinyi wenye viwanda, je, mnaweza? Lakini sisi tumeona, tunafikiri mawazo yetu sasa ndio maana tukasema tukae na wenyewe, tusije tukaamua afu tukatangaza tukasema mfumo ni huu, kumbe nyinyi hamko tayari. Mwaka huu mme process on behalf of the government. This time hatutaki mprocess on behalf of the government. Tunataka nyinyi wenyewe mprocess za kwenu muuze. Sisi kama serikali tushirikiane kutafuta masoko. Tunaelewana jamani? Tushirikiane kutafuta nini? Masoko. Lakini sasa mnahitaji kiasi gani? Sisi kama serikali tunataka tuone kwamba ikiwezekana kile ambacho tutaona viwanda vyetu vitaweza kubangua tukiweke pembeni, tukitenge. Sasa tukitenge kwa utaratibu gani? Hayo ndio tujadiliane hapa. Tuko pamoja? Kitakachobaki, kitakachoonekana hatukihitaji kwa ajili ya kuprocess, hicho sasa ndio tutaingia kukitangaza kwenda kuuza. Sisi mkituambia tuna uwezo wa chote kumaliza hapa tuka process, tutawaambia basi tutengeneze mfumo tu wa kuprocess kila kitu. Na sisi, na mimi nitatangaza nisema hatuuzi korosho kwa mtu wa nje, tutauza kwa wenye viwanda. Lakini najua uwezo wetu wa viwanda bado hatujafikia. Kwa tutalazimika kwamba kiasi fulani lazima tuuze nje. Sasa ni kiasi gani tunategemea mwaka huu, msimu ujao?
Tunategemea ngapi?
350,000.
Kwa makadirio wenzetu wanasema tunaweza tukapata kati ya 350,000, 350,000 metric tons za raw zinaweza kupatikana. Sasa nyinyi wenzangu wenye viwanda, uwezo wenu ni kiasi gani? Na tungependa unaposema uwezo uwe na commitment, kwa sababu tutaenda kusaini mkataba. Ukisema unahitaji 5,000, tutasainishana mkataba. We set aside 5,000 za kwako, lakini tuweke arrangement nzuri. Tuliwaita na wenzetu wa benki wawepo, wapo eh? Ili tusaidiane katika modality kwamba in the event mtu atasema hana hela za kutosha kununua mzigo wote kwa pamoja, sasa tutakuwa na utaratibu gani? Tununuaje? Maanake wale wakulima wale hatuwezi kusema tutachukua korosho zao mkae nazo tu, wanasubiri mwaka mzima. Wao lazima tumalizane nao. Sasa ku process kuendelee na nyinyi. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo haya tuliona kwamba sisi kwetu ni muhimu sana tujadiliane. Na tunataka tujadiliane leo kwa sababu wiki ijayo lazima nitangaze utaratibu wa mfumo utakaotumika. Sasa kabla ya kutangaza nilisema tusikimbilie kutangaza, tuwaite kwanza wenye viwanda tukae nao watuambie uwezo wetu wa ndani hapa. Tutangaze kingine, la sivyo viwanda vyetu vitaendelea kila siku kuwa ni viwanda vya kwenye makaratasi. Na mimi nisingependa vio vya makaratasi. Mimi kama waziri wa kilimo ningependa tu kwamba nazalisha chochote kile ambacho nazalisha tunauza. Lakini hiyo haiendani na kipaumbele namba moja cha serikali ya awamu ya tano ambacho tunataka iwe ni nchi ya nini? Ya viwanda. Tunataka tutengeneze ajira hapa nchini, tunataka tuongeze thamani, tupate malighafi, tupate bidhaa nzuri zitakazochangia kwenye pato la taifa.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.